Wizara za Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki zimewasilisha bajeti zao kwa mwaka wa fedha 2015-2016 bungeni mjini Dodoma. Akiwasilisha hotuba ya bajeti, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema Tanzania inaendelea kuchukua hatua za kutafuta suluhu na amani nchini Burundi ili kuwezesha uchaguzi mkuu ulio huru nchini humo. Taarifa zaidi na Zuhura Mtatifikolo.
Wizara mbili zinazohusika na ushirikiano wa kikanda na kimataifa zimewasilisha bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hizo kwa mwaka wa fedha 2015-2016 na kusema kuwa uhusiano baina ya Tanzania na nchi nyingine duniani bado ni imara na kwamba Tanzania itaendelea kulinda amani na kuleta suluhu ya migogoro katika nchi za kikanda na kimataifa.
Matukio ya kutekwa kwa wanafunzi wa kike nchini Nigeria, mashambulizi ya kundi ya Al-Shabaab nchini Somalia na lile la kuuawa kwa wanafunzi takriban 148 wa chuo kikuu cha Garissa nchini Kenya yanadhihirisha namna ambavyo ugaidi ni tishio na umuhimu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wote kuwa macho wakati wote.
Ukawadia wasaa wa Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ameliomba bunge kubadili kanuni na taratibu zinazotumika kuwapata wawakilishi wa Bunge la Afrika Mashariki ili kukwepa sifa ya kuwa wasindikizaji katika mchakato wa shirikisho hilo.
Katika mchakato wa mtangamano tulio nao, upo ushindani, mvutano mkali wa kimaslahi baina ya nchi wanachama ambao ulingo wake mkuu ni Bunge la Afrika Mashariki. Kwa kuwa jumuiya inaelekea ngazi za mtangamano zinazohitaji weledi, uzalendo na umakini zaidi, bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, lina wajibu wa kuweka kwenye kanuni zake mwakani.
Mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Selemani Jafo amewasilisha maoni ya kamati hiyo na kuishauri serikali kuhakiki na kuweka alama za mipaka ya nchi ili kuimarisha usalama na uhusiano mwema na majirani, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa wizara hiyo Joseph Selasini akiomba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuimarisha ulinzi na usalama wa raia ili kukabiliana na matukio ya kigaidi.
Serikali ihakikishe ishirikiane na wadau wengine kumaliza tatizo la kukosekana kwa alama za mipaka, yani beacons, kwenye baadhi ya mipaka yetu ili kuimarisha alama katika mipaka hiyo na uhusiano mwema wa majirani.
Mataifa mbalimbali duniani yamebuni mbinu mbalimbali za kiulinzi ikiwa ni pamoja na kuanzisha mashirikiano baina ya nchi na nchi kuhusu namna ya kujilinda na kujihami dhidi ya uvamizi au uhalifu unaoweza kujitokeza katika nchi moja au ukanda ambao uko katika ushirikiano.
Baadhi ya wabunge walipata fursa ya kuchangia hotuba hizo.
Hivi sasa kuna wimbi kubwa la wakimbizi ambao wanaingia hapa nchini kutoka jirani zetu wa Burundi. Ni jambo jema kuweza kuwajali jirani zetu, kwa sababu hatujui kwamba pengine kwamba Tanzania inaweza ikaja kukumbwa pengine na majanga mbalimbali. Lakini ujio wa wakimbizi hawa usiachie taifa letu tu mazingira magumu.
Mimi ningependa kujua hawa Waganda wanaponunua kilo hizo kwetu, na ina maana wakienda Uganda kuuza wataongeza bei juu, wanapeleka wapi?
Bunge limepitisha na kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 170 fedha zilizoombwa kwa ajili ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na ile ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dodoma.